Wakati niko njiani nilikuwa naongea na Luc Eymael, Riedoh Berdien pamoja na Boniface Mkwasa Master. Tumefanya simu ya pamoja kuelekea mechi yetu sisi mabingwa wa kihistoria na wao Simba Sports Club, ambayo Jumamosi bila shaka yoyote wala wasiwasi wowote wala hofu ya aina yoyote tunakwenda kumfurahisha mgeni rasmi, mgeni mashuhuri, mgeni mwalikwa Bwana Ahmad Ahmad ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo mamlaka zote hizi anazo yeye kwa bara la Afrika. Kwa hiyo tunachokumwambia Young Africans kwamba tutamkaribisha kwa soka safi ambalo Luc Eymael amesema tutakwenda kucheza mchezo wa kushambulia huku tukiwa na spidi ambayo haijawahi kutokea kwenye ligi tokea msimu huu uanze na tokea yeye aanze kuifundisha Young Africans. Anasema anawathamini, anawaheshimu Simba Sports Club kwa namna ambavyo wanacheza mchezo wao, na amewaona jana, mbali ya yale makando kando ya goli moja kati ya magoli yao, lakini anasema kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa ushindani, tunakwenda kucheza mchezo ambao mtu yoyote atakayekuja lazima aseme leo Yanga imetoka kucheza mpira. Hatutafanya comeback kama ile, tutatangulia halafu tuone je, uwezo wanao wa kuweza kuhimili mikiki mikiki Young Africans. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi, wanachama, ujumbe kutoka kwa Luc Eymael, Riedoh Berdien pamoja na Boniface Mkwasa Master wanasema wanaijua Simba Sports Club kwa sababu Master anaijua zaidi na anakwenda kufanya kile kitu mashabiki wanachotamani kifanyike. Lakini vile vile kuelekea mchezo huo, zile tiketi ambazo sehemu ya kwanza ni TCC Club cha Ng'ombe, Jitegemee Club Young Africans hapa makao makuu, vile vile na barabara ile ya Kilo Road ile uhasibu pale, tiketi zinapatikana kwa VVIP shilingi 30,000. Tiketi zile daraja la pili lile B na C ile ni shilingi 20,000. Ile yale machungwa yale shilingi 10,000 na blue na yale na zile rangi nyingine za kule ni shilingi 7,000. Lakini kupelekea hayo pia brand chapa GSM wakasema mashabiki wetu tusiwaache vivi hivi, tuwape na special discount ya jezi ambayo itakuwa ni mahususi kwa mchezo dhidi ya sisi na wao wenzetu. Kwa hiyo jezi ambayo itakuwa inauzwa kwa punguzo la shilingi 20,000. Kwa hiyo popote usiuziwe jezi kwa shilingi 25,000, 35, isipokuwa zile ambazo ziko recommended kwa bei nyingine. Na pia shilingi milioni 200 on board kwa ajili ya mchezo wetu, itakuwa ni bonus ya wachezaji kama wakipata pointi 3, na ndio hizo ambazo mashabiki, wanachama, wapenzi tunakwenda kuchukua pointi 3. Hamu yetu na furaha yetu Dar es Salaam inajulikana, hataki kupiga gepu, lakini ukimpasua ndo utamu wa Dar es Salaam. Tuwafanye watu wapate kutabasamu, watu wapate kufurahia, kwa sababu mbio za ubingwa bado mechi ni nyingi hapa. Kwa hiyo tukiwafunga wao insha Allah, na naamini tutawafunga, ingawaje rafiki yangu mmoja ananiambia mpira matokeo matatu, lakini haya safari hii yatatufeva sisi saa 11 alasiri siku ya Jumapili, ambayo ni siku ambayo wanachama wa Young Africans ni siku yetu, mechi yetu, mchezo wetu, uwezo wa kuwafunga sisi tunao, nia ya kuwafunga tunayo. Anayekaa kimya ana sababu, anajua nikisema nitakosea, na atawaambia nini watu baada ya kukosea.
Kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya mahasimu wetu wa jadi Simba. Kama mnavyofahamu, sisi Yanga ndio wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo tungependa wanachama, mashabiki, wapenzi wa mpira wa Tanzania wapate kuyafahamu kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 8 mwezi Machi, siku ya Jumapili. Kwanza ni kikosi, hali ya kikosi iko vizuri. Kambi yetu itaendelea kuwa pale pale ambapo huwa ipo Regency Hotel, na uwanja wetu wa mazoezi utaendelea kuwa ni ule ule uwanja wa Chuo cha Sheria hapa Dar es Salaam.
Kwa maana kwamba kambi haitahama kama ambavyo wengine walikuwa wanasema kambi itakuwa wapi, itakuwa wapi. Mpira wa sasa ni sayansi, kwa hiyo sisi kambi yetu iko pale na iko wazi, kwa maana ya wazi, uwazi wa kufahamika. Lakini kama mnavyofahamu, katika kipindi cha kama hiki kuelekea kwenye mchezo huu kunakuwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo kambi yetu tumeongeza kidogo, kuna intense ya ulinzi umekuwa mkali kidogo ili kutoruhusu tu watu kuingia pale kiholela holela. Lakini pia kwenye mazoezi tumebadilisha utaratibu wa kuingia, kwa maana kwamba waandishi wa habari watakuwa na siku moja ya kufanya mazungumzo na coach pamoja na wachezaji, na siku yenyewe itakuwa ni siku ya Jumamosi kama jinsi ambavyo mwalimu aliwaambia siku ile ya press pale baada ya mchezo wetu na Mbao FC. Kwa hiyo hiyo Jumamosi mtapata nafasi hiyo, kwa maana kwamba mtakuja mazoezini. Lakini Jumamosi pia naamini kutakuwa kuna press ambayo itafanyika pale TFF ambapo mwalimu atakuwepo atazungumza. Kwa hiyo mengine mnaweza mkakubaliana naye pale pale kwenye hiyo press ya TFF. Hali za wachezaji ziko vizuri, tuna majeruhi mmoja tu ambaye ni Waziri Mahadhi, kwa maana kwamba Juma Mahadhi ambaye kwa maana kwamba yeye mpaka sasa hivi bado hajaimarika kuingia kwenye kikosi, lakini wachezaji wengine wote wako sawasawa, wako vizuri na wote wanaendelea na training, kwa maana kwamba wanajifua kwa ajili ya mtanange huo. Na niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba pamoja na mambo mengine yote kikosi kiko imara sana, na kama ambavyo wamekuwa wakiona kikosi kikiimarika kucheza, kwa hiyo ndivyo ambavyo kinaendelea kuimarika na kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 8. Na huu mchezo tunaamini kwamba kutakuwa kuna mengi ambayo yatajitokeza, ikiwemo kupindua ile safari ya kuelekea juu na wengine kuanza kuelekea chini. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi. Mambo mengine yatazungumzwa na afisa mhamasishaji ambayo ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa tarehe 8. Tiketi zimekwisha anza kuuzwa na katika zile selling point kubwa ambazo huwa tunaweka zitaanza vendors wanaanza kwenda kuanzia leo Alhamis, kesho na kesho kutwa Jumamosi. Kwa maana kwamba hapa klabu ya Yanga vendors watakuwepo, lakini Mwenge, Big Bon, Sinza na Kariakoo, Buguruni Sheri, Gongo la Mboto mwisho, Mbagala za KM, kote huko tiketi zitakuwa zinauzwa na zinapatikana. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wetu kwa wingi wanunue tiketi hizo mapema, kwa sababu siku ile ya Jumapili yenyewe tiketi zitauzwa. Sio kwamba hazitauzwa, zitauzwa, lakini zitakuwa na utaratibu tofauti kuliko ule ambao tumeuzoea wa kwenda uwanjani tukapange foleni pale pale uwanjani ambapo wao wanapanga foleni ya kuingia, wanapanga foleni ya kununua tiketi, kunakuwa na usumbufu mkubwa. Kwa hiyo tumeona ili turahisishe zoezi hilo siku hiyo, kusiwe na foleni kubwa ya huku na huku, tiketi zitauzwa pale uwanjani pembeni kabisa mwa uwanja, ili anayenunua tiketi na kuvuka barabara anavuka barabara kuja moja kwa moja sehemu ya kuingilia uwanjani, ili kuepusha hizo rabsha rabsha. Kwa hiyo tiketi zitauzwa siku hiyo, lakini zitakuwa na utaratibu tofauti na ule ambao tumekuwa tukiuzoea wa kwenda kupanga foleni pale pale kwenye mageti ya uwanja wa Taifa. Kwa hilo nimeona nilitolee maelezo pia ili wanachama waweze kulielewa. Jambo lingine kuelekea kwenye mchezo huu, tunawaambia mashabiki wa Yanga kwamba hii ni mechi yetu. Kwa hiyo tunapokwenda uwanjani tunajua namna jinsi ambavyo tutaanza kukaa. Kwa namna yoyote ile sisi kama klabu tunafikiria kwamba wao mashabiki ndio wanaokuja kuanza kujaa maeneo yale ambayo wanakaaga wapinzani wetu, kwa sababu kule wanakokaa wapinzani wetu sio eneo lao. Kwa sasa hivi mchezo huu ni wa kwetu sisi. Tumewaomba mashabiki waje kwa wingi, waanzie kujaa kwenye eneo lile ambalo watakuwa wanakaaga mashabiki wa timu pinzani, ambao kwa sasa hivi kama mnavyojua wao wamefunga midomo yao, na tunawaambia wataendelea kuifunga hivyo hivyo mpaka tarehe 9, tarehe 10 wataendelea kukaa kimya hivyo hivyo, hatutawapa nafasi tena ya kuzungumza. Kuna vile vikundi vya uhamasishaji vya ushangiliaji vya Yanga vile. Kwa hiyo vile tutakuwa na utaratibu maalum kwenye mechi hii. Tulianza kwenye mechi iliyopita ya dabi, lakini kwenye mechi hii pia tutakuwa na utaratibu maalum ambao wa kuweza kuwapanga, kwa sababu tunajua ni mechi ya shangwe, ni mechi ambayo tunakwenda Kupindua ile safari yetu kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wale wa vikundi vya uhamasishaji waje hapa klabuni kesho saa 5 ili tupange mkakati mzuri zaidi wa kuhakikisha tunamshangaza rais wa CAF aweze kuona kwamba kwanza Yanga ndio timu ya mashabiki wenye ustaarabu kwenye bara la Afrika, lakini pia aweze kutambua kwamba Yanga ndio klabu yenye mashabiki wengi kuliko zote hapa East Africa, lakini pia aweze kutambua kwamba namna mbalimbali ambavyo vikundi vya Yanga vinashangilia, akawape salamu kwenye nchi zingine atakazokuwa anatembelea ili waige mfano mzuri wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wale viongozi wa vikundi vya ushangiliaji tunawakaribisha saa 5 ili tuweze kuzungumza nao na tupange mkakati wa pamoja kuelekea kwenye kushangilia kwenye mechi hii. Hii mechi ni tamasha, na unajua mechi ya Yanga na Simba ni utamaduni wa nchi yetu, kwamba tumekwisha jua kwamba katika kila mwaka, kila msimu wa soka lazima kuna mechi mbili za Yanga na Simba. Yaani hiyo ipo given. Kwa hiyo tunapokuwa na mechi kama hii, kwanza tunapaswa tushirikiane wote kwa pamoja, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, kwa sababu hii ni inaingia kwenye record na historia. Kwa hiyo ndio maana tunasema wao kama wamenyamaza Simba, sisi tunasema Yanga acha tumeke historia, kwa sababu anakuja rais wa CAF. Tusitake kuweka yale maubaguzi ubaguzi yasiyoleta tija kwenye mpira. Naamini hata mashabiki wa Yanga walipokwenda kwenye mechi ya kwanza ya Simba walikwenda kwa sababu ni wana michezo. Kwa hiki kinachofanyika sasa hivi na upande wa pili kinaonekana si cha kiwana michezo. Sasa kwa kuwa anakuja mgeni mkubwa, mgeni wa heshima kama yule, hatuwezi kutaka kuonyesha mambo yasiyokuwa ya kiwana michezo ya nje ya uwanja kuyaleta uwanjani. Matokeo yake tuwakoseshe watu furaha, tujenge rekodi mbaya kwa sababu tu eti kuna upande mwingine wameamua kunyamaza, wameamua kufunga midomo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mashabiki wa Yanga waje kwa wingi, na hawa viongozi watakaokuja kesho waje hapa, tupange mkakati wa namna ya kushangilia, tuipendezeshe tarehe 8, ndio tunachukua mwali pale, tutamvisha sare za namna gani tutajua sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo nimeona pia niliweke sawa kuelekea tarehe 8. Na mnajua tarehe 8, kila tarehe 8 ya mwezi Machi ni siku ya kwa hiyo sasa tunaenda kumvisha mwali wetu siku hiyo tarehe 8 pale.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.